Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na JK Chopa
Yep, Chopanga.
ya pamoja.
Mchopanga eh? Nani alimuita yule? Ustaz Juma. Mimi nakuita Mchopanga.
Nakupenda sana kijana, na usije ukajaribu kumwacha Zari, na mpiga marufuku Diamond kuja tena South Africa.
Kanyaga hapo. Nakuita mimi Mchopanga. Sawa?
Ameweza kuposti bwana huyo Mchopanga Chopa.
Sawa.
JK Chopa ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake Instagram, no video kwenye akaunti yake Instagram akiwa na Zari the Boss Lady, na wakiwa wamekaa sehemu fulani wakiwa ni enjoy kweli kweli, mabusu kama yote.
Kula maisha. Mambo ya mambo mavibe, mambo ya kuelekea weekend nini, leo tupo weekend.
I say Zari amekuwa na huyu jamaa kwa muda mfupi, lakini mabusu ambayo ameshabusiana
Toka Diamond amekuwa naye miaka yote hiyo hajawahi kufikia.
jumuisha na Ivan
Toka mwaka 2015 alipoingia kwa Diamond mpaka 2018 alipoachana. Mabusu aliyoyapiga Diamond na Zari ni kidogo sana kulinganisha na huyu ndani ya wiki mbili hizi.
ndani ya wiki mbili.
Ya sababu jamaa anapiga wana kiss mpaka anasema he, namna gani? Namna gani hapa?
Yaani muda mfupi.
Watu wa Uganda na wanasema kwamba kio, wanashangaa hapo kio. Wanasema namna gani tena hii? Jamaa anapenda sana.
Anapenda sana mabusu, penda sana mabusu.
Lakini wanasema kuna wengine pia unakuta mwanamke hisia zake zipo kwa sehemu kama hizo. Kwa unapompiga mabusu unashangaa mtu anakuwa yuko obvious. Kuna wengine pia yeye ni busu zaidi makisi hivyo ni kawaida sana tu, haisi chochote.
Okay.
Kwa kama Zari naye pia ni mtu ambaye labda akipigwa busu maana yake akili zinahama, unashangaa ni muda mwingi sana unashiriki tendo kwa sababu hisia zake zipo anakuwa anaziamsha mwamba. Yuko vizuri sana.
Jamani, kuna video hapa imeweza kupostiwa na JK Chopa, tuangalie hapo. So kama ambavyo tunatoka kuangalia, huyu hapa anajiita Painkiller Drip anakuja kusema kwamba yani wewe kaka ni mbaya,
Hata jana Juma Lokole anasema kwamba huyu mtu huyu jamani, labda kama ana pesa lakini ni mbaya kwa kweli. Kwa hiyo wakina Juma wanamwona mshikaji ni hana muonekano ule.
lakini mbona kajamaa kanang'aa.
Wanamwambia kwamba watu wanasema na hilo likoti lake saa 9 jua kali hivi amejipiga. Watu wanamwambia kwamba mara amejipaka kichwani makiwi, yani mimi ananichanganya mara manini yale super black, kwamba Zari unawezaje kudate na kijana ambaye anaweka super black kichwani na afu uko comfortable kabisa. Anasema kwani shida iko wapi?
Mwingine sasa kwamba wivu tu, tulia, dozi kuingie, uzuri ni akili na mali. Hapo mwingine akaja akasema kwamba yani ni bovu baraa, hata akivaa nguo haimpendezi. Kwa sababu kwamba saa wivu gani na wewe? Anasema kwamba kwa hiyo super black au hilo li mdomo jeusi. Sasa kwamba sasa wivu na okay. Sasa kwamba usipate pressure. Nimelelewa na baba na mama, sijafunzwa matusi hata kidogo. Anasema kuwa unafurahia maisha, kwa hiyo kutofurahia maisha ya wenzako, akiba ya leo ukiwa humpendi mtu na usimfuatilie haswa asiyekujua. Pambana na hali yako pamoja na Mungu atakujalia. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kwa kweli jamani, huyu kaka ni mbaya mno. Kwanza linanuna tu kama askari wa mkoroni. Yani hapa, yani hapana ise, sura nzito Zari hapa umekosea.
Wanamkataa kabisa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba pambana na maisha yako, pambana na maisha yako wewe. Umerudia wewe umerudilia somo la ngapi? Afadhali ulijua kusoma na kuandika, matusi tu ndo basi. Okay, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hebu jamani niacheni, bado niko nasoma comment za wana. Huyu hapa mwingine akaja akasema Diamond mzuri bwana. Da, hapa tumepigwa, yani kaka baya vibaya mno. Anasema Zari atahangaika sana ila hawezi kupata mtu kama Simba.
Yaani katika kipindi hiki Zari ndo kipindi ambacho anashinda kwenye peji ya Chopa, alafu anakuchukua jina huku, anaenda kuangalia kwake, si ndo kazi yake anaoifanyaga? Anaenda kublock kule kwa sababu au anachukua simu ya Chopa kwamba hawa anawapiga block huku moja.
Anakuwa anawapiga bro.
Yaani hawa wataniharibia. Kwa sababu asivi comments zimeshakuwa ni nyingi sana yani asivi anatembea kwa kina Juma Lokole, anatembea kwa kina nani, yani sehemu yote ambayo kapostiwa anakuwa anamwangalia.
Mbaya mbaya mbaya.
Lakini anasema kwamba ni mtu ambaye ana upendo. Na of course hatuangalia watu wanasema nini, unaangalia wewe unataka nini. Je, furaha unaipata kutoka kwa mwanaume au ni aje ni aje? Hicho tu ndio cha kufikiria, cha kuangalia na sio mambo mengine.
Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema you are very happy man. Mungu akubariki sana Mr. Chopa. Anasema kwamba usije tu kumuumiza Zari wetu kwa sababu tunampenda sana. Zari my dear, enjoy, life is too short. Mwingine sasa kwamba GK Chopa, nina simple request kwako. Please. Mpende sana Zari the Boss Lady. Usimuumize, usimuumize. Alafu akaandika Kihaya, mbambinja galila omukwala oyo bubtitu, oyo mubititu, mubitibwa. Kwa sababu kwamba awao wachache sana wataelewa. Kwa sababu kwamba Popo anawapenda sana ise nyie ndege wawili mpenda nao. Kwa sababu kwamba mweyagala sibalinako buzibu.
Tayari gao shagunda.
Kwa sababu kwamba please naomba muoe. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema chai, I'm happy for you guys. Sasa kwamba eti Chopa ya Zari jamani. Kwa sababu kwamba Zari anapenda wanaume wenye midomo mikubwa, sijui kwa nini.
Ana feel comfortable. Kwa hiyo ndio maana Chopa naye pia akapata nafasi. Vigezo na masharti imezingatiwa kwa Zari the Boss Lady, akasema kwamba wewe kijana unafaa. Hata tukisema tuyajenge, tunayajenga kweli, yanaishi.
Au hapa akaja akamjibu Painkiller kwa kumwambia kwamba tafuta wako mzuri, achana na Zari, wewe Painkiller mpumbavu mkubwa sana. Kwa sababu kwamba tunasha kujua wewe Painkiller ni team Diamond, peleka upumbavu wako huko kwa Diamond, achana na Zari wetu. Kwa sababu kwamba eti mnasema Zari atahangaika kwa kipi? Huyo Diamond ana nini cha ajabu? Anasema kwamba na hiyo sura yake kama wowowo la ngedere. Sasa kwamba kula Zari, kula raha Zari, achana na vinyamkela. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba eti mtu anakuja kwenye page ya GK Chopa alafu anasema ni huzuni Zari kuwa na Chopa. Kweli wewe una akili au kwani umesikia tumetangaza msiba wa Diamond hapa? Kakujua ulale. Kwa sababu kwamba watu wengine hawana akili. Eti unamsema eti unasema mimi nimepagawa kisa kumtusi Diamond wao. Sasa mimi na wewe nani kapagawa? Kwani sura yako inaonekana kama, kwanza sura yako inaonekana kama mchimba kaburi. Toka hapa kwenye peji ya matajiri, nenda kwenye peji za maskini wenzio ukaongea ujinga wako huo.
Ni Richard Paul.
Huyo Richard Paul ndo jana ulisema kwamba nani?
Ya huyo atakuwa ni Ustaz Juma. Hatari sana.
Aya bwana.